Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, nikukaribishe kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha Reli na Matukio. Leo nipo Soga tena, lakini kwa sasa nipo umbali wa kilomita 54 kuelekea 55. Kama ambavyo unashuhudia, zaidi ya kilomita 3 reli ya kiwango cha kimataifa ya standard gauge imetandikwa, na kama ambavyo unashuhudia nipo juu ya tuta ambalo reli imekwisha tandikwa. Kasi ya utandikaji wa reli inakwenda kwelikweli kwa spidi ile ile ambayo wengi wana matarajio nayo. Mtazamaji, tumetembelea katika eneo hili kuangalia namna ambavyo ujenzi unavyokwenda, na hata viongozi mbalimbali akiwemo katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole ameweza kutembelea mradi huu na kushuhudia kazi ya ujenzi inavyokwenda. Mtazamaji, hapa nilipo ni Soga. Nitakuonesha vitu kadhaa ambavyo vinafanyika kuhusiana na reli hii. Kama ambavyo unaishuhudia, hii ni reli inajengwa, lakini pembeni yangu mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia kuna majani. Majani haya mtazamaji, hayajaota yenyewe, yameoteshwa na mkandarasi, lengo likiwa ni moja tu, kuweza kutunza tuta la reli. Majani haya yanasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi pindi mvua inaponyesha. Haya ambayo unashuhudia mtazamaji. Lakini pembeni ya majani haya mtazamaji, pembeni ya majani haya kama ambavyo unashuhudia kwa chini, kuna kazi inaendelea ya ujenzi wa mtaro. Mtaro huu mtazamaji ndio utakaopitisha maji pindi mvua zinaponyesha na kupunguza mmomonyoko wa tuta la reli. Na kama ambavyo unashuhudia hapa, bana, mambo vipi wazee? Kwema kabisa. Tumeanza kipindi chetu lakini tunaanza na baraka na nyinyi kabisa. Ehe, kazi inaendaje hapa ya ujenzi?
Kazi inaenda vizuri sana boss.
Ngoja kwanza geuka hivyo kuangalia mtazamaji. Kazi ya ujenzi inaendaje?
Inaenda vizuri sana boss.
Inakwenda vizuri eh?
Vizuri sana.
Na mmeanza saa ngapi kwenye kunani?
Hawa bwana tumeanza muda wa saa 8, tumetoka kwa tuna hii awamu ya pili.
Awamu ya pili.
Hapa
Aha. Kwa hiyo hapa tuna karabati, tunajenga tuta, si ndio?
tunajenga kuta hapa, tunarekebisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa tuna kama kawaida.
Kama kawaida hapa kama mambo yawe mazuri hapa.
Sawa sawa.
Boss kiongozi.
Hapa safi kabisa. Naam, mtazamaji, kazi kubwa inayofanyika hapa kama ambavyo unashuhudia ni ujenzi wa tuta la reli. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Nimekuandalia mengi katika kipindi chetu cha leo mtazamaji. Kwanza nitakuonesha ujenzi wa standard gauge kwa maana ya utandikaji wa reli ulipofikia, lakini pia nitakuonesha ziara ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, na pia wataalamu wetu watazungumzia kuhusiana na ujenzi unavyokwenda. Karibu mtazamaji, tuwe pamoja hadi hapo tamati. Mtazamaji, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 chini ya mgombea wake ambaye kwa sasa ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, iliahidi kuboresha na kujenga miundombinu hasa reli mpya ya kisasa ya standard gauge. Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole anakuwa miongoni mwa waliotembelea mradi huu na kukiri juu ya utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa na kusema kuwa hakika kuelekea mwaka 2020 wanacho cha kuambia wananchi kuhusu utekelezaji huo. Polepole akiambatana na wenyeviti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam na Pwani wameongozwa na mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa, watendaji wa shirika la reli pamoja na wahandisi wanaojenga reli hiyo, ambapo amejionea kazi kubwa inayofanywa na mkandarasi hasa upasuaji wa miamba ili kutengeneza njia ya reli kupita. Polepole amesema kuwa wakiwa ni chama kinachosimamia ilani hiyo kimeridhishwa na kasi ya ujenzi wa reli hiyo ya kisasa.
Na ninapenda kukiri hapa mbele yenu wanahabari ya kwamba tumetizama ujenzi huu kutoka pale Dar es Salaam maeneo ya Shauri Moyo, tumekuja kipande chote mpaka tunafika hapa eneo la Soga. Kazi nzuri sana imefanyika. Kazi nzuri sana imefanyika kwa maana ya kuandaa eneo ambalo reli hii itapita, kuondoa vilima na miinuko ili ule msawazo wa eneo ambamo reli itatandikwa uwe kama ambavyo wataalamu wanashauri kiwango kinachokubalika cha reli hii ambayo kama mnafahamu itakuwa ni ya mwendo kasi, itakuwa ni ya umeme. Kazi kubwa kabisa imefanyika na tumepita kote huku tumeshuhudia, na mpaka hapa napofika tumekuja kuangalia leo sasa utandikaji wa mataruma na kuipachika reli yenyewe, na tutaendelea na tutaona. Tunaendelea tu kusema kazi hii tunataka iende kwa haraka, na kama mnavyofahamu asilimia kubwa kabisa ya pesa karibia 100 mpaka Morogoro huku Tumeweka pesa ya walipa kodi wa Tanzania.
Ramadhani Maneno ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani. Kwa upande wake amesema kuwa mradi huo umekuwa na faida kwa wakazi wa mkoa huo, ikiwemo wengi wao kupata ajira.
Ni imani yetu mradi huu utakapokuwa umemalizika, faida kubwa itapatikana. Kwanza kwa sasa faida ya vijana wetu walio wengi wameanza kupata ajira, na tunapozungumza swala la ajira si kwa maana uajiriwe kila siku mwisho wa mwezi upate kupokea fedha, hapana. Hata ile ya kila siku ni ajira tosha. Kuna mantilie leo wana ajira, lakini pia wafanyakazi wengine wanapata kipato cha kila siku, lakini kuna watu walioajiriwa naye kwa kulipwa kwa kila mwezi baada ya shughuli kuifanya. Kwa kweli hatuna cha kusema zaidi kwanza kumshukuru Rais ambaye baada ya maamuzi haya na kazi imefanyika, lakini pia chama changu cha Mapinduzi kimeonyesha kweli kina uwezo wa kuongoza, lakini kina uwezo wa kuweza kutekeleza yale waliokuwa tunachoahidi.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli nchini Profesa John Kondoro amemhakikishia katibu huyo kuwa watahakikisha wanaosimamia mradi huo ili umalizike katika muda uliopangwa.
Mimi niseme tu kwa niaba ya bodi, kwanza nashukuru kwamba ameona kwamba inafaa aje aone maendeleo ya mradi huu, lakini pia nafurahi kwamba kile alichokiona kinakidhi na anaona maendeleo ni mazuri, kwa sababu mimi kwa niaba ya bodi sisi ndio tunaosimamia waendeshaji, mkurugenzi mkuu pamoja na timu yake, kuona kwamba mradi huu unatekelezwa katika hatua kwa hatua, na yale ambayo tumekubaliana katika utekelezaji yanakwenda kama inavyotakiwa, kwa maana kwamba ushirikishwaji wa Watanzania katika maeneo mbalimbali, kwa mfano wakandarasi, wafanyakazi, lakini pia kwamba kile ambacho serikali inatoa pia kinarudi katika uchumi wetu kama alivyozungumza mwenyekiti wa CCM katika mkoa wa Pwani.
Mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amemshukuru katibu huyo mwenezi wa CCM Taifa kwa kukiri kuwa kasi ya ujenzi inakwenda vizuri.
Kwanza nianze kwanza kwa kumshukuru sana katibu wa halmashauri na itikadi na uenezi ndugu yangu Humphrey Polepole na wenye viti aliyoambatana na ugeni wote wa Chama cha Mapinduzi. Unajua Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali. Kwa hawa ni waajiri wangu. Na ninaposikia haya yanayozungumzwa kwa kweli mimi natamani niruke juu, kwa sababu wanaposema kazi inaendelea vizuri chama, maana yake hata ajira yangu kidogo naona kuna uhakika. Ya, kwa hiyo mimi niwashukuru sana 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 kwa kuja kutupa moyo. Lakini kama sisi watendaji wa serikali tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Je, ni mataifa gani ambayo vijana walioanza kupatiwa mafunzo na shirika la reli wakiwemo wanajeshi 57 watapelekwa kwa ajili ya mafunzo ya uendeshaji wa treni hiyo? Ndugu Masanja Kungu Kadogosa anaeleza kwa kina.
Mpaka sasa hivi tumesha confirm kwanza kwa mkandarasi mwenyewe kutoka Uturuki, lakini tuna South Korea, tuna China, tuna wenzetu wa Ethiopia. Ndio tutakaopeleka wataalamu wetu. So tusingepeleka sehemu moja, tutapeleka nchi mbalimbali.
Mtazamaji, Injinia Maizo Mgezi ni meneja mradi wa SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, na hapa anatuelezea kuhusiana na maendeleo ya utandikaji wa reli.
Reli kama nilivyosema tumeanza ndani ya wiki moja iliyopita, mpaka sasa hivi tumeshatandaza zaidi ya kilomita 3.5. Kazi hii kwa ujumla huwa inajumuisha kutandaza haya mataruma na juu yake kuweka reli na kuifunga ili iweze kuwa imara. Alafu mwisho baada ya kuwa tumetandaza, tunajaziliza kokoto na kuchomelea kuondoa yale maungio yote.
Naam mtazamaji, ama kwa hakika umeshuhudia ziara hiyo ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole na ujumbe wake ambao wote kwa pamoja wamefurahishwa na ujenzi huo. Ama kwa hakika hapa ni kazi tu. Naam mtazamaji, ama kwa hakika umefurahia kipindi chetu kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge. Na kama ambavyo nimekujuza hapo awali, zaidi ya kilomita 3 zimetandikwa za reli mpya hii ambayo inajengwa. Kwa niaba tu ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha Agustino Bulegea pamoja na timu nzima kutoka TRC RELI TV, na kwa niaba tu ya usimamizi wa ofisi ya uhusiano wa shirika la reli nchini Tanzania TRC, mimi naitwa Beni Mwanantala, nikutakie siku njema mtazamaji, tukutane tena wakati mwingine. Asante.